Karibuni sana kwa mara nyingine ndani ya Simulizi Media. Taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa ni kuwa mkutano mkubwa unatarajiwa kuchukuliwa hivi karibuni kati yake William Ruto, benki ya KCB pamoja na Safaricom na NCBA. Hata hivyo, William Ruto anatarajiwa kufika katika hoteli ya Norfolk Hotel ambapo kutakuwa na mkutano mkubwa sana, mkutano muhimu sana ambao utakuwa kati yake Deputy President, President William Ruto, Safaricom, KCB pamoja na NCBA. Lakini kulingana na gazeti la The Star limeweza kuchapisha taarifa kuwa William Ruto pamoja na deputy wake Rigathi Gachagua wameweza kuchelewa kufika katika mkutano huo. Hivyo basi mkutano huo umeweza kuhairishwa na kuwa postponed for the next 2 hours, na mkutano huo utaweza kuanza tu pindi President William Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua wataweza kuwasili ndani ya Norfolk Hotel, basi mkutano huo utaweza kuanza rasmi. Kulingana na gazeti la The Star liliweza kuandika hivi: The event was supposed to happen at 12 noon, but because of the commitment of the Deputy President and the President William Ruto, the event has been pushed forward by 2 hours in anticipation for his arrival. Na hata hivyo, mkutano huu inasemekana kuwa ni mkutano ambao utaweza kuboresha uchumi wa nchi na kuongelea masuala ya uchumi na hata kuboresha maisha ya Wakenya. Na hivyo basi huenda William Ruto akaweza kuarrive anytime sooner, na endapo William Ruto ataweza kufika pale, basi tutaweza kukuletea taarifa zingine na kuweza kukuelezea ni kitu gani ambacho kimeweza kuongelelewa pale katika mkutano huo kati yake William Ruto, deputy wake Rigathi Gachagua, kampuni ya Safaricom, benki ya KCB pamoja na NCBA. Ni hayo tu kwa sasa. Ningeomba uweze kutumia uwanja huu wa comment section ili uweze kutoa maoni yako kulingana na taarifa hizi.